Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, amma ba'd. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa MOONSIGHTING. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 4 Machi mwaka 2024. Wanaofuata International Sighting ni tarehe 23 Shaaban na East Africa ni tarehe 22 Shaaban mwaka 1445. Mada tutakayozungumzia leo ni kuwa lini itakuwa mwezi wa Ramadhani na lini itakuwa Shawwal Eid al-Fitr, na pia tutagusia kuhusu Dhulhijja. Kwa hivyo madamu walianza mbele Saudia, Shaaban tarehe 29 yao itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 10 Machi Saudia tarehe 29 yao. East Africa tarehe 29 itakuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa Machi. Kwa hivyo tukiangalia vipimo vya kuweza kuonekana mwezi kuingia mwezi wa Ramadhani, nasema Saudia madamu wataangalia tarehe 10 siku ya Jumapili mwezi wa Machi, mwezi itakuwa vipimo vyake altitude itakuwa 2.5 degrees, karibu sana na ufuq, karibu na horizon. Illumination itakuwa 0.1, itakuwa umri wake ni masaa 6 na dakika 35, kwani siku hiyo tarehe 10 siku ya Jumapili mwezi itazaliwa saa 6 kamili mchana, dhuhuri, saa 6 kamili. Kwa hivyo umri itakuwa ni masaa 6 dakika 35 wakati wa magharibi. Elongation itakuwa imesonga kando na jua nyuzi 4 na dakika 20 takriban hivi. Kwa hivyo kwa kulingana na vipimo hivi, tarehe 29 ya uliofuata Saudia mwezi hauwezi kuonekana, lakini kwa sababu inawafikiana na Ummul Qura, na sisi tumesema mara nyingi sana, na hili jambo mimi nimethibitisha tangu mwaka 2020 mpaka sasa, Ramadhani mwanzo na Shawwal na Dhulhijja na Muharram ya Ummul Qura imewafikiana na matangazo rasmi ya serikali ya Saudia miaka yote hiyo. Kwa hivyo kulingana na Ummul Qura tunajua kwa Saudia watatoka mashahidi kama tulivyozoea, mashahidi ambao wako tayari ready made, watoke watangaze kwa mwezi umeonekana, wakati tunaona vipimo ni hivi vipimo ambavyo hata kwa telescope haiwezi kuonekana. Ndio maana wakatoa kabla ya wiki moja hivi International Crescent Observation Project ambayo inakusanya zaidi ya members 1500, wengi wao wakiwa ni astronomers kutoka pembe zote za ulimwengu, ni wanavyuoni ambao wanatambulika katika nyanja yao. Wametoa statement wakasema kuwa tarehe hiyo ya tarehe 10 siku ya Jumapili, siku ya 29 ya Shabani wanaofuata Saudia, mwezi hauwezi kuonekana, sio kwa macho wala kwa telescope, Afrika, Europe, Middle East na Asia haiwezi kuonekana. Kwa hivyo kulingana na elimu ya astronomia mwezi hauwezi kuonekana siku hiyo, lakini sisi tuko salama. Itakuwa ni tarehe 29 yetu hiyo. Tarehe 29 East Africa itakuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 11, mwezi unaweza kuonekana. Vipimo vyake ni kuwa mwezi utakuwa illumination yake ni 2.5, altitude itakuwa 4.2 degrees, 14.2 degrees above horizon. Itakuwa umri wake ni masaa 30 na dakika 35, kwa sababu masaa 30 ni siku moja baada ya kuzaliwa. Siku ya jana yake ilikuwa na masaa 6 na dakika 35, kuongeza 24 inakuwa ni masaa 30 na kwa hivyo mwezi utakaa juu pia kwa muda wa saa 1 na dakika 4, yani ni muda mrefu, unaweza kuonekana kirahisi kwa macho. Kwa hivyo sisi wa East Africa inshallah tutaingia kwa kulingana na mwandamo wa kisawasawa wa kisheria. Hao waliofuata Saudia kwa sababu wametangulia wakaingia katika mwezi wa Ramadhani mapema, hino elimu ya Allah amejalia sheria katika kauni yake, katika ulimwengu wake, kuwa jua na mwezi ya shamsu wal qamar bihusban zinakwenda kwa hesabu. Inamaanisha kuwa mbele ya Ramadhani, kwa sababu wameingia mapema tarehe 29 Ramadhani kutatokea na matatizo. Sasa tukienda tarehe 29 Ramadhani kuangalia vipi tutaingia katika mwezi wa Shawwal, Saudia tarehe 29 yao itakuwa ni tarehe 8 Aprili kulingana na Ummul Qura, na kwa yakini itakuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu niwaambia miaka mitano mzima nimefuatilia siku zote mwezi zao wakitangaza imewafikiana na Ummul Qura, na sasa sidhani kama itakuwa tofauti. Kwa hivyo tarehe 29 mwezi wa Ramadhani itakuwa tarehe 8 Aprili. Siku hiyo conjunction, kuzaliwa mwezi itazaliwa saa 3 na dakika 21 usiku, yaani mwezi utazaliwa baada ya Isha. Jua litazama saa 12 na dakika 24 hapa kwetu East Africa, na mwezi utazama saa 12 na dakika 13, yaani masaa 11 mwezi utakuwa ushazama kabla ya jua. Mwezi umezama baada ya dakika 11 ndio baadaye jua inazama. Kwa hivyo kulingana na vile vipimo vyetu tukasema masharti mawili ya kwenda kuangalia mwezi. Sharti ya kutoka kwenda kuangalia mwezi, moja ikikosekana hufai kwenda kuangalia mwezi, ama ni mustahili, mwezi hauwezi kuonekana.
Jambo la kwanza, magharibi siku ya mwezi huo imeshazaliwa, na jambo la pili, mwezi izame baada ya jua. Lakini siku hiyo tumeona mwezi inazama dakika 11 baada ya jua kuzama, na itazaliwa saa 3 na dakika 21 usiku. Kisha isitoshe, Allah akatujalia neema nyingine kubwa ya kuthibitisha maneno ambayo tunazungumza. Tumesema kuwa tarehe 8 mwezi wa Aprili jua litazama kabla ya jua na mwezi utakuwa hujazaliwa. Watu watatoka kwenda kuangalia mwezi kwa sababu walianza Ramadhani mapema, walianza wakati mwezi hauwezi kuonekana. Kwa hivyo siku hiyo maeneo ya Amerika, tunasema kutoka Mexico, North America, Mexico, USA na Canada, watashuhudia total eclipse ambayo inajulikana kama the Northern Grand Total Eclipse. Watashuhudia watu wa North America peke yake. Itaanzia maeneo ya baharini kusini huku, itapanda South America, Mexico, America, North America mpaka Canada, itakwenda ndio imaliziki. Kuanzia saa 12 na baada ya maghrib total eclipse itaanza partial solar eclipse, kisha baadaye itaendelea itakuwa total eclipse kwa muda takriban masaa 6 mpaka karibu saa 6 za usiku. Watu watakuwa Amerika wanashuhudia kuzaliwa mwezi, watu wanashuhudia kupatwa jua, mwezi inapita mbele ya jua, subhanallah. Na hili jambo ndugu zangu limekariri miaka mitatu mfululizo. Tukiangalia 8 April 2024 kutakuwa na solar eclipse, watashuhudia North America. Tarehe 20 April 2023 mida ya asubuhi kama saa 3 saa 4 za asubuhi, watu wa Asia, Indonesia, Malaysia kwa wanaswali swalatul kusuf. Na siku hiyo hiyo wakatoka watu tarehe 29 kutoka kwenda kuangalia mwezi. Na Saudia wakatangaza wamemaliza Ramadhani kwa tarehe 29. Na kabla yake mwaka wa 2022 tarehe 30 Aprili pia tarehe 29 waliofuata Saudia, kwa sababu wanafuata Ummul Qura, na Ummul Qura vipimo vyake ni kufuata conjunction, sio vipimo ambazo zinaweza kuwafikiana na kuonekana mwezi. Kwa hivyo tarehe 29 ikakuwa tarehe 30 Aprili 2022 wakatoka kuangalia mwezi, wakatoka Afghanistani, wakatoka maeneo ya Mali, biladi tatu takriban 4, wakasema kuwa wameona mwezi, na ilhali baada ya masaa magharibi kwao kushazama jua, wametangaza wameona mwezi. Watu wa South America wakati wa 2022 huko kwenye South America peke yake ndio wanaangalia, wanaweza kushuhudia hiyo total eclipse. Kwa hivyo haiwezekani mtoke kuangalia mwezi wakati baada ya masaa watu wanashuhudia kuzaliwa mwezi kwa macho, wanashuhudia conjunction, mwezi sasa ndio inapita baina ya ardhi na jua, mwezi hata haijamaliza duara yake, nyinyi mmetoka mkaangalia. Kwa hivyo tukitoka tarehe 29 ya makosa kuangalia, watajitokeza watu wengi. Kama Afghanistan walitoka watu majimbo 4 wakadai kuwa wameona mwezi, na ilhali wallahi ni mustahili kuonekana mwezi wakati baada yake jua linapatwa. Yaani mwezi haijamaliza duara yake. Sasa baada ya masaa 4, 5, 6 ndio imemaliza duara yake, kisha inataka siku nzima zaidi ya takriban zaidi ya masaa 16 isonge kando na jua ndio itengeze angle tuweze kuona ile mng'aro wa jua, kwa sababu mwezi haina mwangaza wake bali ina reflect. Kwa hivyo lazima itengeze angle iweze kureflect mwangaza ambayo inaweza kuonekana kutoka ardhi. Kwa hivyo tumeona miaka mitatu mfululizo hapa, na miaka kabla yake kutoka 2020 wakatoka watu hapa wakasema wameona Somalia, wakatangaza Waislamu tarehe 22 siku ya Ijumaa Mei. Ndio sababu ya mimi kutoka kuzungumza masala haya ni kuwa walitoka wakasema kuwa mwezi umeonekana, na ilhali mwezi siku hiyo ilizaliwa saa 2:30 baada ya Isha, na mwezi ilizama dakika 6 hapa kwetu East Africa, dakika 6 kabla ya jua. Sharti mbili za kuonekana mwezi hazijapatikana, moja ikikosekana huwezi kuona mwezi. Kwa hivyo hizi ni dalili kati kabisa wazi zinaonyesha kuwa watatoka tena watu tarehe 29 ambao itakuwa ni 8 April, watu watoke waangalie mwezi, na ilhali mwezi itapatwa baadaye North America. Mpaka saa 6 za usiku watu wanashuhudia kwa macho mwezi ikipatwa. Kwa hivyo kutoka maulama waliokutana, maulama wa falak na fiqh katika conference moja ambayo ilifanyika Abu Dhabi ama Turuki, walikubaliana kuwa ikikosekana masharti moja katika masharti haya mawili watu wasiitwe kwenda kuangalia mwezi, kwa sababu wanajua watu wanafuata kalenda. Ikifika tarehe 29 ya makosa wataambiwa ndio kaangalia, wanatoka mashahidi kama hao. Sasa wanatoka wanajitokeza, wameona mwezi ambao ni mustahili. Kwa hivyo nasuhudia kama tunavyofahamu, tarehe 29 mwezi ikiwa haijazaliwa na mwezi ikizama baada ya jua, hata wakaja mashahidi 1000 wallahi hawawezi kutangaza. Watasema kuwa mwezi haukuonekana, tunakamilisha 30. Kwa hivyo Saudia tarehe 29 watu watatangaza hawajaona mwezi, watakamilisha 30. Hiyo 30 yao ambayo itakuwa ni tarehe 9, sisi tutatoka kwenda kuangalia mwezi, Na mwezi itakuwa na vipimo ambavyo vinaweza kuonekana kwa macho siku hiyo. Yani illumination ni 1.1, elongation ni 12 degrees, umri wake ni masaa 21 na dakika 4, itakaa kwa muda wa dakika 40. Lakini kuna jambo moja ambalo ni very tricky, ni kuwa altitude ya mwezi itakuwa iko wakati jua limezama itakuwa only 8 degrees, na kisasa inatakana at least iwe 10 kwenda juu, ndio jua ikizama kwa 5 degrees, ikiwa background itakuwa dark, tutaweza kuona mwezi wakati bado mwezi uko juu. Lakini siku hiyo mwezi itakuwa ni degree 8. Kwa hivyo nasisitiza sana tarehe 29 ambayo ni tarehe 9 mwezi wa Aprili. Sisi tunafuata East Africa tarehe 29 Ramadhani yetu insha Allah. Watu wajitokeze kwa wingi kwa sababu mwezi itakuwa altitude yake iko chini, ni takriban 8 degrees, yani ni ichukue muda mwezi jua izame, itakuwa jua inaendelea kushuka. Kwa hivyo ni very very important, muhimu sana watu wajitokeze kwa wingi kuangalia mwezi. Kwa hivyo na sisi inshallah mwisho wa Ramadhani tutakuwa sawa tarehe 10, sisi na Saudia tutaweza kusherehekea Eid. Wao watakamilisha 30, sisi tarehe 29 mwezi unaweza kuonekana kwa sababu mwezi ni mkubwa, unaweza kuonekana kwa macho, lakini ni watu wajitokeze kwa wingi na waangalie mwezi, waangalie jua lipozama, kisha uangalie upande wa kulia wa jua kama degrees 8, kama kwa mfano upana wa vidole vinne upande wa kulia haitokuwa juu sana, itakuwa iko chini mwezi. Kila ikizama jua, background ikiwa dark, nao mwezi unazidi kuzama, itakuwa ni ngumu kuona, lakini unaonekana kwa macho, na inshallah tutasherehekea Eid pamoja siku ya tarehe 10 mwezi wa Aprili biidhnillah. Kwa hivyo kwa kumalizia, nasema kuwa wale ambao wanafata Saudia ambayo itakuwa tarehe siku ya Jumapili tarehe 10 wanakwenda kuangalia mwezi. Mwezi hauwezi kuonekana kwa elimu ya falaki kama walivyotoka International Crescent Observation Project ambayo imekusanya maulama wa falaki na wakasema kuwa mwezi hata kwa telescope hauwezi kuonekana. Kwa hivyo mimi safari natoa challenge, miaka ya nyuma nilitoa challenge za kutatoa pesa kwa atakayepiga picha. Safari nasema kuwa atakayetupigia picha kwa telescope, si hata telescope kubwa yoyote kutoka Europe, Africa, Middle East, Asia, atakayepiga picha wallahi nitafunga channel yangu East Africa Moonsighting katika YouTube na channel zetu zingine tutazifungilia mbali. Ikiwa mtaweza kututhibitishia mpige picha hata kwa telescope ambayo haiwezekani, kwa sababu ndugu zangu, jua na mwezi zinakwenda kwa hesabu, na ikiwa vipimo havijakamilika hakuna uwezekano wa kuonekana mwezi. Tuache masala ya pesa, masala ya nini. Mimi nitafunga channel yangu na nitaomba udhuru kwa Waislamu kuwa tulikuwa tumekosea. Kwa hivyo ndugu zangu, mtaingia mapema Ramadhani ambao bila ya mwezi kuweza kuonekana, mwezi kuweza kuonekana Polynesian Islands kule ama West Coast ya America inaweza kuonekana kwa telescope, nayo itakuwa wakati huo ambao unaweza kuona kwa telescope kwao, kwetu sisi ni alfajiri huku kushaingia asubuhi siku ya pili. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, tukiendelea na msururu huu toka mwaka 2020 watu wanatoka tarehe 29 Ramadhani wanaangalia mwezi wakati mwezi haupo, wanajitokeza mashahidi mwaka baada ya mwaka, na safari hii tutaingia tena katika matatizo hayo. Mpaka lini ndugu zangu? Saudia sasa kalenda ya Ummul Qura sio official tena ambayo wanatumia katika mikakati ya kupanga. Sasa wamerejea kwa Gregorian, polepole wanahama Uislamu, waliyadhu billahi min dhalik. Bado mnataka nini kung'ang'ana kufuata Saudia ndugu zangu? Amejitokeza Chief Kadhi tarehe 29 ya Rajab akatoka akaambia watu wajitokeze kwa wingi tuangalieni mwezi, akawa anapokea ripoti kutoka Rajab. Tukasisi mimi nimewasiliana naye karibu mara tatu, hatujaona mwezi, na wenzetu wote ambao wametutumia ujumbe tukampelekea, tukamtumia Chief Kadhi kwa hakuona mwezi. Kwa hivyo tukaingia katika mwezi East Africa kwa kulingana na sheria ya kisawasawa. Watu baada ya kuangalia mwezi tukakosa kuona mwezi, tukaingia katika mwezi. Na juhudi anayofanya Chief Kadhi kujaribu kuzungumza na watu, sisi kama East Africa tuko tayari kushirikiana na yeye na akiweza kuunganisha Waislamu. Na kwa kumalizia, anasema Dhulhijja pia, kwa sababu wanafuata Saudia Ummul Qura, itarejea tena matatizo yale yale. Dhulhijja Saudia siku ya Alhamisi tarehe 6 Juni katika kalenda ya Ummul Qura ndio itakuwa tarehe 29 ya Dhulqaada, na mwezi utazaliwa saa 9 na dakika 38 alasiri siku hiyo. Kwa hivyo itakuwa na umri wa masaa 2 na dakika 40. Na kwetu sisi East Africa hapa jua itazama dakika 2 kabla mwezi itazama dakika 2 kabla ya jua. Kwa hivyo ni mustahili kwetu sisi kuonekana mwezi tarehe hiyo, na mwangaza mng'aro wake mwezi itakuwa 0% illumination, elongation only 4 degrees.
Altitude itakuwa -1 degrees kwetu hapa East Africa. Jua itakuwa, yani mwezi itakuwa ishazama kabla ya jua. Kwa hivyo kulingana na tunavyofahamu kwa Ummul Qura, tarehe 7 siku ya Ijumaa ndio itakuwa tarehe 1 Dhulhijja, na tarehe 16 siku ya Jumapili ndio itakuwa Eidul Adha kulingana na kalenda ya Ummul Qura. Itakuwa wameingia wakati mwezi una umri wa masaa 2 na dakika 40. Kwetu East Africa mwezi itakuwa imezama dakika 2 kabla ya jua. Yaani madamu Saudia imezaliwa kabla ya maghrib na itazama madakika machache baada ya jua kuzama, watasema tarehe 7 siku ya Ijumaa ndio tarehe 1 ya Dhulhijja, na tarehe 16 ndio tarehe 16 Jumapili June ndio itakuwa ndio siku ya Eidul Adha. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.